Jumatano tarehe 24 Aprili mwaka 2024 tumezindua ripoti ya haki za binadamu ya mwaka 2023. Ripoti hii ambayo ni ya 22 kuandaliwa na LHRC tangu mwaka 2002 inaonyesha hali ya haki za binadamu kwa upande mbili zote za Muungano, ambayo Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Ripoti hii inagusia mambo chanya na kuelezea masuala ya matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu katika kipindi cha Januari hadi Disemba 2023. Ripoti hii imeandaliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa Zanzibar tukishirikiana na shirika la Zafaiko linalohusiana na masuala ya vijana. Ripoti hii ya haki za binadamu ni tokeo la tathmini ya hali ya haki za binadamu nchini kwa kuzingatia viwango vya kitaifa, kikanda na kimataifa, ikiwemo kwa kitaifa ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 na kimataifa ni mikataba mbalimbali ya kikanda na mikataba ya kimataifa ya haki za binadamu. Vyanzo vya taarifa hii ni vyanzo vya awali wanaita primary data collection au vya upili secondary data collection. Pia tumefanya utafiti katika mikoa mbalimbali, mikoa 20 kwa Tanzania bara pamoja na mikoa yote kwa Tanzania Zanzibar. Lakini vile vile tumepata taarifa kutoka vituo vyetu vya msaada wa kisheria. Pia tuna programu ya marafiki wa haki za binadamu nchini Tanzania. Vyote hivi vimetumika kama vyanzo vya taarifa hii. Lakini vile vile tumepata taarifa kutoka polisi pamoja na taasisi mbalimbali ambazo zinakusanya taarifa za ukiukwaji wa haki za binadamu. Toleo hili la ripoti limegusia masuala mbalimbali muhimu katika vizazi vyote vya haki za binadamu: kizazi cha haki za kisiasa na kiraia, haki za kiuchumi, kijamii na kitamaduni, na kizazi cha haki za jumla. Ripoti imejumuisha sura maalum zinazoelezea haki za vizazi hivi vya haki za binadamu, huku sura zingine zikiwa utangulizi, lakini masuala mbalimbali ya haki za binadamu katika kila kizazi cha haki za binadamu au generations of human rights. Lakini pamoja tuna kusema ukiukwaji, tumeelezea pia mapendekezo. Tunapendekeza nini tukiona haki imevunjwa, nini kinapendekezwa katika swala husika. Ripoti ni kubwa, ina jumla ya sura 7, na kwenye sehemu ya kwanza tumeelezea masuala mbalimbali yanayohusiana na haki za binadamu kwa upande wa Tanzania bara. Lakini kwenye sura ya pili tumeelezea, kwenye sehemu ya pili tumeelezea mapendekezo ya au masuala ambayo tumeyagundua kule Zanzibar kwenye swala la haki za binadamu. Kama mnavyofahamu, kwa miaka hivi karibuni wadau mbalimbali wameonyesha wasiwasi wao mara kwa mara kuhusu kutokuwepo kwa uwajibikaji kama kichocheo cha kuendelea kuwepo kwa matukio yenye viashiria vya matumizi ya rushwa. Kwa mfano, ripoti ya mkaguzi mkuu wa serikali CAG ambayo ilitolewa mwaka 2023, hatujaangazia mwaka 2024 japo haina tofauti kubwa. Kwenye ripoti hii tumeweka na mambo tuliyoyapata kutokana na masuala ya kukosekana uwajibikaji na tumetoa mapendekezo yetu. Sasa masuala makuu yaliyoainishwa katika ripoti hii ni pamoja na mauaji yanayotokana na wananchi kujichukulia sheria mkononi, mauaji yanayotokana na imani za kishirikina, mauaji ya wenza. Mauaji ya wenza ni kwamba mtu anamfanyia mwenza wake uuaji. Mwenza maana yake anaweza kawa mume, akawa mke, akawa mchumba, akawa rafiki wa kike wa kiume na kadhalika. Lakini pia tumeona kuna changamoto katika swala zima la ukatili dhidi ya makundi maalum kama wazee, watoto, wanawake, lakini pia na watu wenye ulemavu. Kumekuwa na changamoto ya afya ya akili, kumekuwa na changamoto pia katika mifumo ya haki jinai.
Lakini pia tumeona masuala ya rushwa, ubadhirifu, kutokuwajibika na masuala mengine. Kama ilivyokuwa ripoti ya mwaka 2022, masuala mengi kuhusu haki za binadamu yaliyoripotiwa yalikuwa ni haki za kisiasa na kiraia, na hasa hasa ukatili. Matukio mengi ya aina hii za hasa ukatili ni dhidi ya watoto 45%, wanawake asilimia 30% na watu wenye ulemavu. Matukio hayo yalipelekea kutokea kwa aina mbalimbali za mauaji, lakini pia ilikuwa ni pamoja na kusababisha ulemavu kwa baadhi ya watu. Masuala ya haki jinai yaliyoripotiwa mwaka huu ni yale ambayo watuhumiwa wameendelea kusota gerezani, kusota mahabusu bila sababu. Lakini ripoti ya Tume ya Haki Jinai ya kuangalia na kuboresha taasisi za haki jinai nchini iliyapendekeza haya masuala na nyingi yaona, lakini bado changamoto zimeendelea kuwepo. Kwa upande wa haki za kijamii na kiuchumi kama vile haki ya elimu na haki ya afya, changamoto imeendelea kuwa ufinyu wa bajeti kwenye haya maeneo. Ni kweli haki hizi za kiuchumi, kijamii na za kitamaduni ni haki ambazo mara nyingi serikali inazisimamia, kwa mfano elimu na afya. Kwa hiyo bajeti imeendelea kuwa finyu kwenye haya maeneo na kusababisha baadhi ya watu kukosa hii haki yao ya elimu na haki ya afya. Matukio mengine ambayo tumeyachukua ni matukio ya watu kuwekwa kizuizini kwa muda mrefu, nimeelezea usafirishaji haramu wa binadamu, usafirishaji haramu wa watoto, ajira kwa watoto, ndoa za utotoni, haki ya faragha, haki ya ulinzi binafsi, masuala ya mila potofu kama ukeketaji na ukiukwaji wa haki za kumiliki mali, hususani haki za kurithi kwa wanawake wakiwemo wajane. Robo tatu ya manusura wa ukiukwaji wa haki za binadamu walikuwa ni watoto, nimeelezea 45% ya matukio tuliyokusanya, 30% wanawake, lakini wazee 12%. Kumbuke kwamba kwa mujibu wa sensa iliyopita hivi karibuni, wazee ni wachache, wengi ni watoto na vijana. Kwa hiyo ukiona 12% kwa wazee, maana yake ni asilimia kubwa sana ya wazee wamefanyiwa ukatili. Wanaume pia tumewaangazia 10% ya wanaume wamefanyiwa ukatili na watu wenye ulemavu 3%. Kwa kama watu wenye ulemavu ni asilimia kama 10 hivi, maana yake 3% wakifanyiwa ukatili ni kitu kikubwa sana. Haki tano zilizokiukwa zaidi. Ya kwanza ni haki ya kuishi, ya pili ni uhuru dhidi ya ukatili, kwa maana ukatili umefanyika sana. Haki ya usawa mbele ya sheria, haki ya kuwa uhuru na salama, na uhuru dhidi ya utesaji. Baadhi ya mikoa ambayo masuala na matukio haya ya ukiukwaji wa haki za binadamu yameongoza sana ni Dar es Salaam, Njombe, Geita, Arusha, Kilimanjaro, Mara, Kigoma na Dodoma. Kulingana na tathmini ya hali ya haki za binadamu nchini iliyofanywa na LHRC kwa kutumia hivyo viwango vya kimataifa, kwa ujumla hali ya haki za binadamu nchini ilidorora kwa kiasi kwa mwaka 2023 ukilinganisha na mwaka 2022. Kwa mwaka huu ambao tunatoa taarifa imedorora zaidi hali ya haki za binadamu. Hata hivyo, kulikuwa na masuala chanya kadhaa ikiwemo uondoaji wa katazo la kufanya mikutano ya kisiasa kwa vyama vya siasa. Kwa hiyo haki ya demokrasia hiyo mojawapo imetekelezwa, lakini kulikuwa kuna swala lingine la utungaji wa sheria ya bima ya afya kwa wote. Ni swala ambalo ni chanya ambayo tuliona kwa mwaka 2023. Kwa hiyo wito wa LHRC ni watu wote, Watanzania wote. Hii ripoti inamgusa kila Mtanzania, inamgusa mwananchi mmoja mmoja, inagusa taasisi za umma, inagusa taasisi binafsi, inagusa makundi mbalimbali ya watu. Wito wetu ndio tuisome hii taarifa na tutekeleze mapendekezo yaliyopo. Kwa hiyo kama ni watunga sera, watekeleze kutunga sera na sheria. Kama ni mwananchi, angalia kwa nini kunakuwa kuna ukiukwaji wa haki za watoto kwa mfano, ni jukumu la jamii kuwalinda watoto. Kama ni vikundi mbalimbali, Makundi binafsi pia kuna mapendekezo yanayohusiana na haki za zinazohusiana zinazosimamiwa na kundi hilo. Kwa hiyo naomba tuisome na tuifanyie kazi. Asanteni sana kwa kunisikia.